Media, the total package.
Najua mmenimiss na mimi nimewamiss pia. You feel good. Ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Moro Online Media na karibu sana kwenye The Info kwa ajili ya kwenda kupata story nyingi ambazo zinakuwa zimemake headline, na moja kati ya story kubwa kabisa leo tunadondoka mpaka Moro Town, Moro Tanzania kama kawa. Kuna moja kati ya jambo zito kabisa limetokea Morogoro Tanzania kuhusiana na mziki wa Bongo Flava kama kawa. Mimi naitwa Super Duper, unaweza kunifollow kupitia mitandao ya kijamii Instagram natumia kama Super Duper, inakuwa kinyamwezi kabisa, lakini pia shout out kwa wale wote ambao tayari mmeshatufuatilia na mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu tunatumia kama Moro Online Media. By the way, Morogoro Tanzania kuna nini bwana? Katika studio kubwa ya mziki ambayo inafanya fresh kabisa, nazungumzia Kwanza Records ambayo inasimamiwa na producer, moja kati ya producer wakali kabisa ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Van Skills. Bwana, leo tumepiga story na Van Skills, lakini pia tumemtafuta moja kati ya wasanii ambao wameshiriki katika ule mchakato. Kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii lakini pia na sehemu zingineko. Mmenimisi ni moja kati ya track ambayo imetoka kupitia studio ya Kwanza Records, lakini pia moja kati ya msanii ambaye ameimba kwenye ile track ni Strevo Mzazi. Ni msanii ambaye anafanya mziki mzuri wa Bongo Flava kama kawa, anatokea kipande cha Morogoro Tanzania kama kawa. Sasa way back tunamzungumzia msanii ambaye alikuwa anafanya fresh kabisa kipindi cha nyuma, namzungumzia OTEN. OTEN pia naye amerelease ngoma hiyo hiyo ambayo Strevo Mzazi ameimba, lakini cha kushangaza ngoma hiyo hiyo imeproduziwa pale pale kwenye studio ya Kwanza Records. OTEN ngoma yake inaitwa Mmenimisi, lakini pia Strevo Mzazi ngoma yake inaitwa Mmenimisi. Hili balaa zito sana kutokea Morogoro Tanzania. By the way, tumepiga story nyingi sana na Van Skills, lakini pia ukiangalia kwenye ile ngoma, moja kati ya washikaji ambao wameshirikishwa mule ni jamaa fulani pia anaitwa Chibwa, na Chibwa naye ameapia katika ngoma zote mbili. Sasa cha kushangaza, maswali ni mengi sana kwa mashabiki, lakini pia na mambo mengi sana. Van Skills, imekuwaje ngoma hii anaimba OTEN, lakini pia ngoma hii pia anaimba Strevo Mzazi? Kuna nini kinaendelea Venti?
Vent Skills ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya fresh kwenye muziki wa Bongo Flava, si ndio?
Yeah.
Na Venti ni moja kati ya maproducer ambao wameproduce moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inafanya fresh, Mmenimisi. Hivi ikoje hii Mmenimisi kwanza tukianza kuielezea iko vipi wana na idea ilikuwaje?
Nyimbo kali ambayo imefanyika Kwanza Record. Ambapo imetoka kama hivyo ilivyotoka chini ya Strevo ambaye ndio una wenyewe.
Kwa hiyo Mmenimisi ni ngoma halali kabisa ya Strevo.
Na ndio maana imefanyika mpaka video na ipo kwenye platform zote za Strevo.
Na moja kati ya washikaji ambao amemshirikisha kwenye ile ngoma alikuwa anaitwa Chibwa.
Yeah.
Lakini pia hiyo ngoma hiyo hiyo leo imereleasiwa na OTEN na amemshirikisha Chibwa pia. Hii ikoje?
Sio OTEN release, ni chawa OTEN ndio ameifanya hiyo mchezo.
Chawa OTEN. Lakini ngoma nani mmiliki halali wa ngoma?
Mmiliki halali ni Strevo ambaye nyimbo imetoka na mpaka video amefanya.
OTEN anasema
Sidhani kama ingekuwa, sidhani kama ingekuwa sio mmiliki wa nyimbo afu ametoa nyimbo ambapo ameisupport hivyo na kufanya interview na kufanya kwa ukubwa huo.
Sasa
kama Chibwa angekuwa amefanya kazi na OTEN, why ametokea kwenye video ya Strevo?
Sasa tunashangaa kwamba nyimbo ya OTEN ambayo imerekodiwa producer ni Vent Skills, lakini pia
Iko hivi. Ukisikiliza hizo nyimbo mbili utaona kuna utofauti. Ya OTEN ni demo, ya OTEN ni demo ya hiyo nyimbo. Na ukisikiliza vitu vingi vimetofautiana kwenye hiyo, japo content yao ni moja. Ya Strevo ni nyimbo ambayo imekamilika final. OTEN alikuja, tulifanya naye muziki studio, alikuwa ni amekuja kuomba hiyo project, originality yake ni mali ya studio ya Kwanza Record. Wenye umiliki wa hiyo nyimbo. Kwa hiyo alikuja, alikuwa ameomba akapewa demo kwa ajili ya kupelekea wadau wake kuchekecha namna gani inaweza studio ikalipwa kupitia hiyo kilichofanyika. Yeye sasa hivi ndo ameenda kinyume na makubaliano na yeye kuiachia hiyo project.
Kwa hiyo mmiliki halali kabisa wa Mmenimisi ni Strevo.
Yeah. Ndio maana umeona ameiachia yeye na ipo kwenye digital platform zake na Kwanza Record.
Lakini
Kwanza Record ni owner wa hiyo project yote.
OTEN, lakini tupiga naye story, OTEN ametuambia kuwa yeye ni mmoja kati ya washikaji ambao wameanza kuingia studio kabla ya Strevo.
Of course OTEN ni mtu mkubwa, yeye ni star alitoka kabla ya yeye.
Kwa hiyo
unaposema yeye kaingia studio, ameingia studio zamani, ametoka yeye before hata wewe unasoma.
Kwa hiyo
Kwa hiyo asipingi swala yeye kuingia studio kurekodi, yeye ameanza kurekodi kitambo, hata mimi sengine nilikuwa nasoma wakati namsikia yeye anafanya kazi.
Yaani OTEN kwenye ngoma Mmenimisi yeye ndo wa kwanza kuingia studio kwa Van Skills kuirekodi hiyo ngoma, lakini pia Strevo amekuja baada ya OTEN kuirekodi hiyo ngoma.
Unajua hizo ni story ambazo kila mtu anaweza kaamua kuziform. Ukweli ni kwa hivyo originality yake na owner ndo ameiachia. Na tupo katika kulidhibiti hilo swala ambalo linaendelea sasa hivi mtandaoni. Sio kama hatuoni. Tunaliona na tupo kwenye Udhibiti wa hiyo swala.
Lakini pia we kama producer ulikubalije mtu ambaye ameshirikishwa kwenye ile ngoma kufanya pande zote mbili?
Of course studio kama studio huwa inafanya project nyingi, sio tu kwa sababu hiyo ya OTEN. Watu wengi wanashiriki kwenye uandaji wa nyimbo za tofauti. Kwa hiyo kuwa na demo ya mtu ambaye amehusika kwenye hiyo sio shida. Shida ni yeye kama hivyo anapoenda kinyume na makubaliano na kuitoa. Kwa sababu yeye fika since day one anajua kwamba nani ni owner wa hiyo project. Ni project ambayo imevalishwa. Yaani kama Yundama na nyimbo nyingi ambazo amefanya yeye kwa kuingiza vocal na baadhi ya mashairi ya kusaidiana na watu na yeye.
Sasa mashabiki wa Kwanza Record, mashabiki ambao wanasikiliza muziki mzuri, kuna Umenimisi ya OTEN lakini pia Umenimisi ya Strevo. Wewe unafikiri mashabiki wakae upande gani hapo?
Nini kitachofanyika, lakini muda si mrefu majibu hayo yote yatakuwa yamepatikana.
Haina noma, big time.
Mimi nadhani Umenimisi imekuwa ni moja kati ya track ambayo sasa hivi inaleta maswali mengi sana. By the way, kama kao umetoka kumsikiliza producer Vince Skills na ameongea mambo mengi sana kuhusiana na ngoma hiyo, lakini mpaka sasa tunamtafuta OTEN Strevo ili waje kufunguka kuhusiana na mchakato mzima, nani mmiliki halali wa ngoma ya Mmenimiss. Mimi naitwa Super Duper, asante kwa wale wote ambao mnatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia kama Moro Online Media, kule YouTube pia tunatumia kama Moro Online Media, lakini pia big shout out sana kwa wale wote ambao wanatufuatilia kupitia radio
Moro Online Media, the total package.